Tanya. Sweet.
Excuse me.
Kwani, what's wrong?
You are wrong. I'm not your sweetheart.
But just the other day you were telling me about...
Yes, the other day, not today. I don't associate with thieves.
Tanya, I did not steal that money. I already explained to Mr. Tembo, for crying out loud. I came across that money as I helped Kellen throw away some rubbish from Tembo's office. You know, I was emptying the dustbin when I saw something neatly wrapped, so I checked on it only to find the money.
Oh, really?
Sasa venye hiyo do inakaa kuchukua Kuwa na kitu we appreciate value, hiyo ndo kitu ya kwanza. Appreciate the good vibe about something, lakini kikikuwa bad vibe. Niaje watu wangu, hope mko poa wazee. Leo tunaanza kukapiga, tunaanza kukapiga na tuko na psych. Hope kila mtu ameamka poa na tunashukuru tumeona hii day juu si wengi wanaonanga hizi siku, si tumepewa chance ya kuziona, we better make something out of it. Ama vipi? Na venye mi huambia positivity always. Hiyo ni wristband yetu ya positivity mazee. Ngepa yetu ndo hiyo unaiona. Positivity wear. Na tunaupuna za geti yako maze, ugetie mtu wako yako maze. Juu hizi ni zile tu za kusema tunashukuru penye tumefika, na uking'ara positivity wear utasikia poa. Na positivity wear tuna matishu, tuna mahoodie, tuna ma wristband, tuna ma water bottle, na tunasema chukua yako, grab one for yourself today. Tuta appreciate sana ukitusupport, and as we always say, ukichukua yako moja pia sisi tutaenda out to support msee with a portion of what we get, ku uplift mtu mwingine kwa society. Ama vipi? Yeah. Haya. Sasa ukiniona vile nimedunga leo, sijui kama una notice. Ngepa ni kala gani? Yellow, ehe. Unaona hiyo top, kama maroon maroon fulani hivi, Wristband ni ya green, Short ni ya black. Hey, leo nimeng'ara macolors, Na inafaa kupatia hint maze penye story ya leo inatoka. And as always, it's another positivity moment, time for a positivity story. Na leo tunabonga juu ya tenacity. Tenacity, yani umetaka kitu, umeipursue, umeiwai na umeishikilia. Tenacity ni you grab something and run with it. Grabbing it and running with it. Yani, acha niwaambie juu ya tenacity. Kama unataka kitu, umesema nataka hii kitu, you do everything within you kuiget. Everything within you kuiget. Na ukisha get sasa unaigrab. Sasa unafanya kila kitu kuensure yani hii kitu unaiachieve to the fullest na unazidi, unazidi, unazidi. Tenacity. Na hiyo ndo story ya leo mazee. Kuna msee fulani alipiga tenacity yake hapo hivyo safi, mpaka yani hawezi mdeny. Aligrab dream yake hivi na akarun nayo, akaimake reality na bado akazidi, hakuchoka, akazidi. Na ni story poa sana. Haya. So kijana alizaliwa 1986 pale Pumu. Na childhood yake alikuwa na yeye, madhake na bro wake for some time. Then after some time budake pia akafanya nini? Akatoweka kiasi. Akabaki yeye, mother na bro. Na pia time alikuwa na grow kulikuwa na movement mob sana. Walikaa Pumu, I think walikaa Oyole, wakakaa Umo. Eventually wakaenda up wapi? Kibich.
Namba 8 baby. So akaenda namba 8, wakaanza kuishi life huko. So msee anasema during his early childhood days, alikuwa amependa TV sana. As in, enzi zetu, wase wa them days, tulikuwa na station moja tulikuwa inaitwa KBC. Na KBC ilikuwa inafunguliwa 4. Na inafungua I think midnight. Huyu buda anasema 4 o'clock alikuwa amekaa pale ana watch TV. Alikuwa fascinated sana na vitu zilikuwa zina happen pale kwa TV, venye wase wanaongea, venye wase wanafanya vitu. He was very fascinated. Na madhake akaona huyu mtoi yenyewe anapenda hii TV sana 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 sana. So hata venye alianza chuo, madhake alikuwa in good terms na maticha, akamwambia ni aje, huyu mtoi hivi anapenda chuo, si organize kama chuo mpeleke hata hapa KBC aone tu hizi mamashine juu ni vitu zinambamba. Madhake akamwambia okay. Maticha akamwambia sawa, hiyo ni idea poa, acha tuone kitu tunaweza fanya. And hiyo dream yake ya kuona hizo mamashine nini ili come to pass juu madhake after aambie maticha, maticha wakaorganize na akapelekwa KBC, class yao ikapelekwa KBC, na akaenda akaona hizo mamashine nini, akaona macameraman, akaona venye wasee wana operate. He was very very excited about it. So akaona hiyo na it was a good thing, akafurahia, si ndio? Then siku moja senye alikuwa bado pale mtaani Kibich, akaona mazee ndai imepark pale, Mercedes, I think ilikuwa E-class E200 ama kitu kama hiyo, ilikuwa imepark pale ya white. Ai, buda akasema, hey, ndai nayo si inakaa poa. Akaenda akaanza kuchungulia kwa hiyo ndai. Sasa anachungulia, unaangalia ile stra yenye unachungulia ndani ya ndai. Kumbe kuna msee ndani anakuona ukichungulia juu gari imepigwa tint. Msee akamwangalia, kijana anaenda round anaangalia ma features nini, akamfungulia window akamwambia, wewe kijana unafanya nini? Unajua obviously Kibich mazee. Huwezi anza tu kuangalia gari za wasee tu ovyo ovyo. Akamwambia, kijana unafanya nini? Kijana akastuka akasema, pole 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 sana. Lakini akamwambia, kama ingia hapa ndani. Unataka kuona hii gari, ingia hapa ndani. Mzee akamuingiza ndani ya ndai. Kumuingiza ndani ya ndai, akampigisha lap hapo Kibich. Kibich unajua pia ndio despite issues zote bado ni communal. Wase huko bado uko wamependana tu. Hata kijana kuingia kwa gari si ati kitu mbaya. Maybe huyu msee pia alikuwa anajulikana mtaani. So akampigisha lap. Akamwambia, umeona hii ndai? Akasema, hii ndai ni kali sana. Akamwambia, okay, kama unapenda hii ndai, hii ndai unaweza ipata, but bidii yako ndio itafanya upate hii gari. Na akamuuliza, wewe nawe ni nani? Wewe ni nani anko? Anko akamwambia, mimi naitwa I think Isaac Muhammad, na mimi hufanya job pale KBC, na mimi kwa head of Presidential Press Service. Hiyo time president alikuwa MO1 Moi. Sasa mtu akasema, hey, pale KBC ndo huyu msee anafanya ile place niliendanga. Hey, na huyu msee anaendesha hii E-class. Hii ndo kitu mimi nataka. Nataka nifanye job kwa media, Ama nifanye job KBC juu alikuwa KBC ndio ilikuwanga potential. Na nataka kuendesha gari kaa hii E-class. Lakini sasa over time pia kuka expand, akaona sasa TV ya first colored. I think after a few years, na akaona station nyingine inaitwa KTN. Sasa hiyo KTN ndo ikamchanganya. Kwanza unajua anaiona in color. Akasema wala la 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 la, hii is even better. Sasa hii pia nataka kufanya ndo niweze kudrive ile E-class nilionana na ule boy, ule Mr. Muhammad. So msee akaambia madhake, mimi nishaona kitu nataka kufanya in life. Nataka kukua kwa broadcast. So mimi nikimaliza chuo hapa, hii chuo yenye nasoma, nikimaliza nataka kwenda Kenya Institute of Mass Communications. Juu huko ndo nasikia wase wa journalism na media na broadcast wako, huko ndo mimi naenda. Na kaka akamwambia ni nini hizi? Akamwambia huko ndo mimi naenda. Kuna story nyingine. Huko ndo mimi naenda, nimeamua mimi. Haya. So kijana akasoma, akasoma, akamaliza. Kumaliza, true to his word, and the mom kept her promise, akamlipia Kenya Institute of Mass Communication. Akaenda huko hivyo. Hebu tupige Pause hapo hivyo kiasi. Nimegive away kitu hapo. Anyway, tupige pause hapo hivyo, turudi huku nyuma kiasi. Huyu msee venye alikuwa chuo pia alikuwa anapenda acting sana, alikuwa na act, alikuwa nga actor mnoma. So anasema kila chuo alikuwa anaenda provi lazima alikuwa afike ama nationals, lakini alikuwa ule msee anaenda pale anapiga acting mbaya, anapiga acting mbaya. So alikuwa mnoma acting. So venye aliingia Kenya Institute of Mass Communication pia akasema anataka kuingia drama club ama hizo ma journalism. So akauliza kuna drama club huko, akaambiwa iko, akaambiwa ingia. So akaingia huko akaanza kupiga ma acting zake pia huko, na akajiestablish, akakuwa mnoma sana, akakuwa mnoma that hata kwa play zao akaanza kuwa lead actor. Na hapo pia akaanza kukutana na wasee. Anasema akutana na umse anaitwanga OJ, sijui kama mnamjua umse. Anasema akutana na umse, akakutana na boy wake mwenye ako kwa hii story throughout anaitwa Philip Karanja, wakakuwa mabeste. So akapiga piga hapo hivyo hiyo journalism, hiyo Kenya Institute of Mass Communication, akasoma akasoma akasoma, na anapiga acting, so akakuwa mnoma. So sasa alifika final year pale, wakaenda wakapiga acting hizo madrama festival. So akaenda akapiga, akaenda alikuwa starring, akapiga hiyo acting yake noma, akaipiga noma, so akaonekana yani mpaka hata wasa wakasema yenyewe huyu boy anajua kitu anafanya. Unajua alikuwa hapo OJ na wase wengine, akaambiwa wewe ni mnoma sana, unajua kitu unafanya eh? He, tumependa acting yako. So kuna boy fulani pale Citizen TV, I think alikuwa ameenda kuscout talent tu hapo hivyo. So akakuja akamwambia, niaje buda, kuna venye unajua kuact sana, kuna show tunataka kuanzisha, sijui kama uko interested. Unasema ati interested, ati interested? Hai, mi nilisha join hiyo cast yenye unasema, mi ni part of that crew, tunaanza when? Buda akamwambia okay, wewe na mabeste wako kadhaa, si tukutane pale Citizen niwapatie brief next week. Mse akamwambia sawa. Akafika mtaani akamwambia madhake, tumeact nini, nimeambiwa nifike pale Citizen tuende tupige kakitu. Akamwambia madhake, akamwambia shika transi wewe enda. Mzee akaenda akafika pale Citizen. Akaambiwa ni aje, tunataka kuanzisha show fulani inaitwa Tahidi High na ni juu ya high school nini nini, so tungetaka mpitie scripts alafu next week mfanye nini, mkam na tafadhali itakuwa kamini tu mjibambe. So msee akaenda akasoma script akasema okay ni poa. Akaenda akasoma script akaenda, and that's how his acting career started officially sasa, commercially, wacha tuseme hivyo. Akaanza kuact pale hivyo Tahidi High, akaanza kuact Tahidi High, na Tahidi High ilikuwa na watu, kulikuwa kina OJ, kulikuwa na huyo Phil mwenye nimekuambia, kulikuwa na Tasha, ish, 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 ish. Kulikuwa na watu pale, kulikuwa na udem anaitwa Jackie Matubia. Yani ilikuwa tu na wase wengi wenye saizi wako very very established. So msee akapiga pale na anasema alianza kama ka second fiddle pale, kulikuwa na starring, lakini juu yeye kuichapa na passion nini, eventually akakuwa starring kwa hiyo show inaitwa Tahidi High. Haya, kwa hiyo process ya kushoot Tahidi High akaanza kupenda kamera pia. Unajua si alikuwa amesomea kamera chuo, huyu msee alikuwa amesomea kamera chuo, so he was a cameraman. So akaanza kusaidianga kushoot shoot pale kamera once once. So pia huyu director pia anamuona na huyu msee yenyewe kuna venye pia anajua kushika kamera, akamwambia niaje buda, wewe naona unajua kushika shika kamera, si uanze kushoot shoot hapa hivi siku moja moja. Msee akamwambia kwani don't you worry, you know why? I got you. Akaanza kushoot basi. So akaanza kushoot, ana act, ana shoot, ana act, ana shoot, na anapata kitu kiasi. So msee ana shoot shoot pale, ana shoot shoot pale. So wakaanzisha show fulani ilikuwa inaitwa I think Mother in Law. So yeye ndo alikuwa na shoot, yeye na uboy wake Phil. So ana shoot shoot, wana shoot shoot na wana make do. I think anasema walikuwa na make ngiri 3 per episode ama kitu kama hiyo, sikumbuki, but walikuwa na make do. So aka make do, aka make do. I think after about 5 years ama 6 years akasema, hey, mazee, maybe anafaa kuanza kufikiria out of the box. Na out of the box ni nini? Ni God ku come through.
Kuna madha fulani anaitwanga Sara Mwigwi, anakuanga na production house yake fulani. Akamwambia ni aje, kuna venye tunataka kuanzisha show na sijui kama unaweza kuwa interested kukam mtusaidie kushoot. Akasema tunaweza kam tuwasaidie kushoot. Akaenda huko wakaanza kushoot. So yeye na Phil tu wanafuatana. Wakaenda huko wakaanza kushoot. Yao, I think nini yao mother inaitwa Protel Studios. Wakaanza kushoot, wanashoot, wanashoot, wanafanya fanya vitu. Walikuwa wanafanya kitu inaitwa Hapa Kule News. So wanashoot shoot hiyo Hapa Kule News, Hapa Kule News ilikuwa funny, ilikuwa na ma segments funny, kulikuwa na ilikuwa tu funny, ilikuwa show funny. Kulikuwa na ma segments, basically ilikuwa news lakini in a funny way, kulikuwa na maripota wa funny, so walikuwa wanafanya fanya vitu kama hizo. Alafu ma acting huko ndani. So part of this acting walifanya kitu fulani ya mamboch kujifanya wako established huko hivyo Ngwaro nini nini. So wakaifanya wakaipiga hapo ndani ya Hapa Kule News. Wasa wakaitiona wakaiona watafuta kwa kuna ile kitu mlifanya pale hivyo kwa Hapa Kule News. Ya mambochi hivi. Tungetaka hiyo kitu kaa show. Haya, tupige pause ya pili. Mkasenya mse alikuwa anaonanga KBC nini, akameet ule Isaac Mohamed, then Kala TV zikatokea, akaona KTN akasema wa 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 wa, hii KTN sasa ndo place naweza hata kufanya kazi. Tukuje present day, KTN wamewatafuta, wamewambia ile kitu mlifanyanga pale kwa Hapa Kule News kama ka feature, tunataka hiyo kitu kama show. Imagine ilianzia huko na ndo hii bado inakaa inakam. So wakatengeneza show ya wale mambochi wakaita The Real House Helps of Kawangware, na hii kitu ilikuwa imeshika fire. Mimi nilikuwanga fan, hata nilikuwanga na yani, I think ilikuwanga Wednesday, kasi wrong. Wednesday nilikuwanga nitatoka job mapema nione hiyo show, liwe liwalo. Nilikuwa napenda hiyo show sana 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 sana. So Real Housewives of Kawangware ikawa blow up sasa wakajulikana kabisa and basically hapo sasa ndo unasemanga vitu zikaanza kufunguka. But umse sasa si ile dream yake yenye alikuwa nayo sasa, alikuwa mtoi ya broadcast imeanza kucome true, lakini sasa the tenacity of this guy ni alitaka saa ku own hiyo opportunity, alitaka kui own. So ameanza Real Housewives of Kawangware na ameanza kublow up. So na sasa hiyo time pia akahamanga mtaani, akaenda kuishi na Phil na boy wao fulani. So hao wanapambana tu, wanapambana, wanafanya vitu zao nini nini. In that time maboy wake fulani so akaona poster fulani nasema ati wanatafuta huyu msee aitwa Churchill. Respect to Churchill. Churchill alikuwa anatafuta top comic. So boy wake akamwambia, venye ujifanya hapa na tu jokes jokes twako, si uende uparticipate hii kitu? Au msee akasema ngumu sana, mi si comedian na mi sijui kufanya stand up, lakini boy wake akamwambia, ati umesema ati mimi sijui kufanya stand up? Okay, sawa, cheki kuna venye nisha kuregister kwa hiyo event. Ah, msee akamwambia, ewe wacha bana, umeniregister aje? Akamwambia, unajua venye mtu register tu, nimeenda nimeandika jina yako, so unafaa kuparticipate on the day. Ah, huyu buda akamwambia, lakini wewe kuna venye huko sawa? Akasema, mimi niko sawa, utaenda uparticipate. Juzi jokes zako huwezi kuwa unatuambia tu hapa kwa hao, enda uziambilie huko nje. So msee akaingia Top Comic, akaingia Top Comic, akakapiga akakapiga akakapiga. It was very nice. He was actually a favorite, if I may say, na ni msee hakuwa amewahi fanya stand up, imagine. So akaenda akapiga piga hapo hivyo Top Comic, Akafika finals. So kuna part sad sana inaingia hapa hivi. I think 3 days before the finals madhake akapass. Madhake akapass, lakini bado akaparticipate kwa finals. Hakuwin, but alikuwa number two, but ilim blow up. He became very very famous juu ametoka pale hivyo Tahidi High, eh? Amekuja hapa hivi amefanya Hapa Kule News, anaonekana ndo huyu anafanya Top Comic, so ali blow up kabisa, kila mtu sana anamjua mazee, yeah? So akalose madhake, may her soul rest in peace, lakini akazidi akazidi. So hiyo time pia manjia zake pia zikafunguka. Mnet, channel fulani pale MultiChoice wakamtafuta kwa meneaje, tunaona unafanya fanya mavitu huku nje, si unakaa unaweza maze, Si utuletee show, tuliona ulipeleka hapa kule news pale KTN. Si utuorganize mashow kadhaa pia utuletee hapa hivi pia. Tuletee moja kwanza tuone. I think wakapiga show fulani inaitwa Suna Johnny, again another personal favorite. Niko sad sana haikuwa na season 2, I think it ilikuwa show poa sana. Walipiga Suna Johnny, walipiga sijui Hula Balu Estate, walipiga mashow kadhaa wakapatiana pale MultiChoice, na hii ikamfungulia njia, he became a big deal. Sasa tumejua yeye ni broadcaster, hiyo ni kitu moja kali sana. Sasa hizi mashow alikuwa anafanya kitu inaitwa script writing. Na script writing yake ilitoka wapi? Unaona zile majokes alikuwa ana tell tell, ana tell tell. Akafika mahali akajiambia, lakini mimi najua hizi majokes, mimi najua hizi mastori, lakini siwezi zitoa. Poa sana. Kuna wase wenye wanajua kuact zaidi kunishinda, wacha niwapatie hizi mascript wa act. Mimi kazi yangu ikuwe pale kuwa direct na kufanya makamera na so hivyo ndo mse ali blow up and he became so huge. He became mkubwa sana. So akafanya pale MultiChoice nini. So hapo Mnet aka blow up kabisa. Pose ingine pale hivyo mse alimeeting mse anaitwa Isaac Muhammad. Na Isaac akamwambia, we wacha kuangalia angalia gari yangu. Nini mbaya na wewe? Nini mbaya na wewe uko all over kwa gari yangu? Ingia hapa ndani nikupiga ride. Akampiga ride. Huyu mse akasema, hii 200 mazee si imenibamba mazee. One day nataka kuwa na hii gari. Tukam tena present day. Huyu mse ame make do, amejiestablish, anafanya Mnet, amefanya KTN nini, ame make do yake. The guy bought himself an E200. E-Class 200 Mercedes Benz. Ile dream imekuwa reality maze. So alikuwa na roll na hii gari na tulikuwa tunaiona kila mahali nini nini. But you see, he followed up on a dream that he had. Now he's living it. So tuendelee. So msee akajiestablish and he became a big sensation. Akaanza kufanya ma movie, Click click bang nini. Akaanza kufanya vitu mob. And his journey has just been awesome and inaonyesha the tenacity he had. Tumefika mwisho. Oh, tumefika na wewe. Mmejua nani? Anyway, 2020 corona ikahit. Corona ikahit 2020, so njoo sasa wamefungiwa mazee, hakuna vitu mob zinaendelea. Wase wanafanya fanya tu vitu zao hapa na pale. Huyu msee akasema, macha tu mimi nikae mtaani na niandike ma script zangu, nifanye ma ad zangu. So he had established himself, so he was doing quite a lot of things. Sasa pale hivyo 2020 ako pale kwa hao. So ako na wife yake na katoi. So yeye akishamaliza kufanya ma script writing nini, akishamaliza kufanya job zake, aenda pale anaanza kuwapigia story. Kelele, unajua tu hao maakta nini, kelele mingi. Wako tu na vitu za kusema 24/7. Wife yake akamwambia, lakini wewe hii kelele yote unatupigia hapa, hizi story zako ni poa, lakini sasa hapa kwa hao tumechoka kuzisikiza. Si ujaribu kupigia wase hizi story. Mzee akamwambia, sasa nitazipigaje? Akasema, si uko na kamera? Na uko na stool. Twende ukae pale hivyo upige hii story, tuiweke YouTube, wase wasikize story yako. Ni nini? Ai, mzee akasema hizo ni gani? Akamwambia twende. Wakaenda wakakaa kwa kabush mahali. Msee akapiga story. Anasema story yake ya kwanza ilikuwa ile story alipiganga juu ya dem fulani anaitwa Sanaipei Tande na venye alikuwa amemcrushia mbaya. So akapiga hiyo story, wakaiweka pale hivyo online. Wase wakawatch. Na unajua wase hiyo time pia wako home. Hakuna mtu anaenda job, wase wako tu pale hivyo home. Wana corona, tuko lockdown, so wase wana watch. So hey, ikapata ma views nini. Na akaendelea kutell ma story. He had so many stories of his life, akaanza kuzitell. Na pia kuna stories zenye amesoma, amesikiza, akaanza kuzi bring out in his own way, akitumia Sheng. So akaanzisha platform moja ilikuwa inaitwa Headline Hitters, ingine ilikuwa inaitwa Young and Stupid, ingine ilikuwa inaitwa Celebrity First Encounters, I think, kitu kaa hiyo. Na akaanza kutell hizi story akienda, akienda, akienda. Let me tell you, Maina, Hizo platform zika blow up sasa. Story zake zika blow up. Blow up kabisa, zikakuwa big. Mimi mwenyewe ni fan hapa hivi. So zika blow up and you just waited for the next story and the next story and the next story. And Over the past 3 years, it has become the biggest, if not one of the biggest platforms in Kenya saizi, where this guy just tells his stories and he keeps growing and growing, and he has owned that broadcast space yenye alionanga pale KBC na akasema hii ndo kitu nataka kufanya, na sahii amei-own. He's a script writer, he's an actor, he's a storyteller, he's a camera guy, eh? And he executive produces a lot of stuff in this country. This guy is sensational. It just shows what tenacity can do for you. That ukitaka kitu na uamue naenda na naenda, na si ati ukifika hapo unasema nimefika, unaendelea kui make it better and better and better. That is the tenacity of this guy. And let me tell you about hizi platforms ya Alliance ya YouTube. They've become so big that sasa saizi, apart from just doing them on set, and saizi hata anafanya set. Unakumbuka alikuwa anafanyanga pale kwa msitu. Saizi ana create sets for his stories, very beautiful sets. Let me tell you about this guy. Saizi hafanyi tu pale YouTube ana share. Saizi anafanya live audiences kwa auditorium zenye anajaza. Na wase wanaenda kumsikiza, kupiga tu story. Guys are going to listen to him. Eh? Tenacity, my guy. Eh? Eh? Wase wanaenda kumsikiza na anajaza hizo auditorium. He did a recent show just the end of September na ilikuwa chrome. Beautiful stuff, maze. Eh? Very inspiring. Eh? Na hope one day pia mimi naweza fanya tu ka live show kama yeye maze. Na najua nitakuwa nimefika maze. Because his tenacity also drives me, and I want to big up this guy. He's an awesome, awesome individual. I'm sure by now mmemjua. Mse anaitwa kwa jina la serikali Abel Mutua, lakini to all of us out here tunamjua kama Mkurugenzi Abel Mutua. Big up to you, Mkurugenzi. I think you are an inspiration to many, and your story should be told over and over again about tenacity na kupush for something you really believe in. Eh? I think if you guys have not watched Abel, please endeni tu pale hivyo mtafute page ya Mkurugenzi and you'll be amazed by the stories that this guy tells. Na nimewambia alianza 2020, tunamaliza 2023 na bado anaendelea kutell stories. That is what tenacity is all about, maze. This guy is amazing. This guy is sensational, maze. Na tunampatia maua zake for an amazing job that amefanya kuanzia enzi za Tahidi High, eh? Na saizi tunamuona ana own hiyo space kabisa, eh? Big up Mkuru, eh? Ama vipi? Na hapo ndo namaliza story ya leo. I hope nimefanya hiyo story justice. I hope nimerepresent Mkuru poa. Na hapo ndo tunakafunga Positivity Stories. As always, we tell stories to inspire others, kupatiana hope na kumotivate wasee. I hope umekuwa motivated na ya leo. Tuambie feedback yako ni nini na story gani ingine ungetaka to tell, and we'll do exactly that. Ama vipi? Tupatane on the next one. God our bless. Have a brilliant, brilliant day and be tenacious kama Mkuru. Ama vipi? Positivity always. Peace.